Bado unasoma?
Mimi sisomi. Nimemaliza shule, nimemaliza chuo na pia niliolewa ndoa hizo.
We.
Sema tu nimeachika.
Nini?
Mimi nina tabu mimi jamani, mimi nina tabu. Aibu gani?
Ni ulivyonioa ulikuwa unijui.
Mama yangu.
Mama itakuwa baba.
Nywele zako zibadilika rangi hizi afu unakuja unanitongoza mimi wewe.
Nimelewa pombe. Nimelewa leo jamani, mama Muza. Hata sielewi. Wewe mwanaume.
Nini?
Nini ndio nini?
Ushalewa hivyo?
Ndio maana yake.
Jamani mwe.
Nauliza.
Mwanamke mlevi kweli jamani.
Kwani wewe ulivyonioa ulikuwa unijui kama mimi ni mlevi?
Jamani mimi nina tabu mimi jamani, mimi nina tabu. Aibu gani?
Una tabu, nipeleke kwetu, sijaua mimi.
We, usio kwenye mchungu na yangu. Wewe mimi pombe hiyo wewe bibi wewe.
Vipi? Unauliza vipi? Wewe mwanaume vipi wewe?
Mimi nani wewe nikupe tu talaka uende kwenu. Mimi nishachoka na aibu hizi.
Kwani kwetu nimeoa, nina nyumba bonge la nyumba la ulisi. Nenda kutoa mpangaji mmoja akambe.
Unasema uondoke, mimi sitaki mambo yako hayo. Mimi nishachoka. Kwanza unakojoa kitandani. Ukishalewa tu wewe unakojoa kitandani. Kila siku unalewa tu. Unaona machujuka sura mbaya. Sione kwanza.
Wewe mzee tulia. Nitakutia kichwa wewe.
Wewe unitie kichwa nitoe meno nitakushtaki. Umesema kwamba una nyumba ya ulisi, kweli una nyumba ya ulisi. Nenda.
Polisi naenda kutoa mpangaji mmoja nakaa.
Unaenda katoe mpangaji mwenye kwenda.
Nitakutia kichwa mie.
Wewe unitie kichwa nitoe meno nitakushtaki.
Nishtaki?
Kwenda huko.
Sasa ndo najipeleka kuna nyumba ya ulisi sasa.
No uendege kwa nyumba yako uli kwenda.
Ndo naenda.
Mwanamke pombe pombe naye, akiamka asubuhi pombe, akilala usiku pombe, matusi moja kwa moja. Yeah. Japo ni kweli anafanya kazi lakini hata hiyo imenishinda hiyo. Bora ende tu kwao. Sasa nitaishi vipi bachelor? Nikiumwa usiku labda nimepitwa na ngili na kwa kwaje. Nitafute kidemu kazuri niishi naye. Tena nitafute mtoto mdogo mdogo. Sori mama lazima nishakubuhi na nipa shida ndani ya nyumba. Maana yake nini? Haiwezekani. Nitakutaka baadaye kwa mwiza wapangaji wote wapo, wapangaji wenzangu. Nenda kutafuta mtoto mbichi, mtoto mbichi. Mtamu kwa raha zangu, ninenepe kwa raha zangu. Ye, tena leo leo. Bandika bandua. Bandika bandua. Kata mti panda mti. Habari ndio hiyo. Yeah, what it is? Bandika bandua. Yeah. Mwanamke umekuwa mlevi. Sina hata raha duniani. Yeah. Haiwezekani. Hapa bandika bandua tu tena. Huyu mtu mzima mtoto. Basi akawa kama ndo yule mlevi mbwa yule aliondoka. Akakatoto. Hebu nimsogelee kwanza au nimwite tu. Eti wewe binti. Yeah, binti.
Mimi?
Samani njoo kidogo.
Nije?
Njoo.
Haya.
Jamani mwe. Unaitwa nani?
Naitwa Dati.
Dati. Bado unasoma?
Mimi sisomi. Nimemaliza shule, nimemaliza chuo na pia niliolewa ndoa hizo.
We.
Sema tu nimeachika.
Umeolewa ndoa mbili umeachika. Kumbe mkubwa we. Mkubwa mwenzangu huyu. Basi na mimi mwenyewe nimeoa ndoa hiyo. Nikampiga chini. Kisa mlevi. Analewa huyu mama wafu mtu mzima. Kakomaa. Ila kwa kweli. Naona ngona bora nitafute binti nzuri tu mdogo mdogo kama wewe. Naona bwana yule mtu mzima mle amelewa. Yaani ana pombe, anakunywa pombe kama ana akili timamu. Kutwa pombe, asubuhi pombe. Si anaoga saa ngapi sijui.
No.
Yeah, ila bebe nango. Sasa ni hivi binti. Kama wewe umeachika mara mbili na mimi si nimeacha mara moja.
Nimeachika mara mbili.
Basi unaonaje tu tukaoana?
Hamna shida, sababu wewe mtu mzima unajielewa, una akili zako, ambaye una familia yako. Mimi naona kwangu mimi Open tu.
Au si?
Sababu nishaolewa na vijana vijana wenyewe wapenda wavalia nguo masuruali chini ya makalio huku.
Hawa hawafai, hawa hawana tamaa nao.
Kwa hiyo hata siwataki tena. Bora hata nikupata mtu mzima kama wewe.
Basi go home, twende nyumbani tukajivinjari kwa late tu tukamwagilie moyo.
Leo hii.
Ndiyo ndo maana yake, kata mti bandika mti.
Bandika bandua.
Habari ndo hiyo. Yetu jake lulu. Ila kwa kweli tu tukamwagilie moyo.
Haya tuondoke.
Habari ndo hiyo. Yaani usiwe na shida kabisa. Usiwe na mashaka wala nini, hapa ndo nyumbani sasa.
Oh.
Yeah. Bibi nangu umepaona nyumbani.
Pazuri.
Sasa twende kwa raha zetu tukamwagilie moyo.
Da.
Yeah, nimemwacha yule mlevi analewa, kia Mungu analewa. Yaani kila siku pombe. Mpaka anamwita mama cha pombe. Alafu na maneno mabaya.
Hela si uko namba mwenyewe lakini
Nampa hela lakini ndio hivyo shida tupu duniani. Twende mpenzi wangu. Yes. Habari ndio hiyo. Karibu sana. Karibu sana. Chumba chetu hiki hapa. Ndio chumba chetu hiki.
Hiki.
Ndio niko nalala na yule mlevi. Wewe mlevi alikuwa ananisumbua kia Mungu, alikuwa ananitia aibu nyie yule mlevi. Yeah. Mimi na matumaini yako bado nitaenjoy sana maisha mimi na wewe. Karibu paone.
Da.
Pita pita pita. Pita tu paone hapo. Fungua moja kwa moja. Nimeweka mtego hapo. Mwizi akiingia hapo na balaa duniani. Umepaona vizuri eh?
Nimepaona.
Unapaona unaona huko hatuna kitanda lakini umepaona vizuri?
Wow.
Basi ndio hivyo, angalia angalia, tabasamu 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 hapo. Utaona. Ukitaka maji yako hapo hapo, sawa? Ukitaka maji yako hapo hapo. Nimepata mtoto mzuri, mtoto mwenye hekima zake. Nitaenjoy. Sio yule mlevi yule, kila siku mipombe, kila siku mipombe, sina hata raha duniani. Matusi kwa kwenda mbele. Yeah.
Jesus is Lord.
Unashangaa ni uzijui?
Sasa umekuwa mwalimu tena hizo bakora, umekuwa mwalimu mke wangu.
Unashangaa uzijui?
Sasa nakuuliza wewe mwalimu.
Inuka kwanza. Inuka.
Jamani. Niambie unasemaje na bakora yako?
Ujana wako ulikula na nani? Yesu! Wako je nimalize mimi nataka kunifia kifuani. Umekeda mimi mtoto mdogo.
Lakini tumeelewana mke wangu jamani.
Sio tumeelewana, tumeelewana.
Mama yangu tumeelewana yangu.
Ah.
Nimekanya kama vile. Sasa
Ah,
Jesus is Lord.
lete simu, lete. Lete hiyo simu. Unang'ang'ania yako hii. Yako hii.
mke wangu.
Sio niombe samahani. Umenikosea nini?
Si ndio hivyo nimekukosea, nimekuchukua mtoto mdogo.
Kwa hiyo wewe unapita barabarani huko ukiwakuta na watu wamekaa pale watoto wadogo, ukuja oh, nini nini, mke wangu sio ng'ombe. Ulianza naye maisha ndio uje ukaanza naye maisha, umesikia?
Mama yangu. Basi basi sirudi tena, sirudi tena mama, sirudi tena.
Urudie.
Sirudi tena, sirudi, iko chini ya miguu yako.
Kamrudie mkeo. Sawa.
We.
Mimi wewe niwezi. Wewe mimi sio rika yangu. Kwanza ndevu zimebadilika.
Na ni kweli. Ni kweli.
Sawa.
Unaonekana.
Kwa hiyo usione rangi kukuchanganya rangi sijui nini.